Baba. Mstari wa kwanza ukisoma mstari wa kwanza wote wa Habakuki, Habakuki akukaa kwenye zamu yake, mambo ikaharibika. Mstari wa pili alivyoona mambo imeharibika, sura ya pili, sio mstari, sura ya pili yote. Ukisoma sura ya pili utaona Habakuki pale ambapo amesema nitasimama sasa kwa zamu yangu, lakini ameenda mbele za Mungu kwa manunguniko, vitu vimeshaharibika, ubaya umeshaingia, uovu umeshaingia, adui ameshasambaratisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa tatu sasa, jo Habakuki akaenda kwa sala. Ni kama kanisa ya leo, kanisa ya leo, Bwana anakuweka kwenye zamu. Ombea familia, ombea ukoo, ombea watoto, ombea ndugu zako, ombea kanisa. Hausimame, haufanyi chochote, unaona kama mchezo tu. Ulimwengu wa roho hawalali usiku na mchana, ulimwengu wa roho hawalali, hawalali, hawalali. Ulimwengu wa roho wanaangalia watasambaratishaje watoto wako, watakuumizaje. Wewe kila siku namwita Yesu, Yesu, Yesu. Wanaangalia watakuumiza wapi, watafanya wapi mabaya, wataweka wapi mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Usilale, simama kwenye zamu yako. Mimi nitasimama kwenye zamu yangu, nione yale Bwana atakayosema kwenye maisha yangu. Simama kwenye zamu yako. Kama ni mama, wa mama mmesema kanisa linawategemea, si mlisema hivyo? Kaa kwa ajili ya kanisa. Mulisema watoto wanawategemea. Kaa kwa ajili, omboleza, lia, toa uchungu, mtoto akaribikiwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Omba, omba, acha uvivu, simama kwa ajili ya familia, simama, magugu yasije yakapandwa. Wadudu, adui anapoleta uharibifu, anataka kuumize tu, anataka akutese tu, yaani ndio furaha yake tu, akutese, akuangamize. Anakuja nakuta mtu umelala fofofo, una ngoroma, hauna muda wa kusoma neno, hauna muda wa kuomba, hauna muda wa kumfikiria Mungu, uko bize na maisha. Sawa, sikatai, lakini tenga muda na Bwana. Adui asije akapanda magugu, adui asije akaweka vitu vyake kwenye familia. Panga muda wako. Kama ni usiku Mungu amekupa neema, omba, simama, omba, amka. Isaya amesema amka, amka, e Sayuni, amka, omba, omba, omba. Uharibifu usiingie nyumbani kwako, uharibifu usiingie. Kila pando, kila pando asiyopanda Baba wa mbinguni litangolewa mchana wa leo. Karawasaka. Kila pando, kila mabaya, kila kusudi lao waliokusudia kwa ajili yako, kwa ajili ya familia, natangaza kuharibu na ngoa kila mapando. Ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ya kubomoa na kuharibu kazi zote ya ulimwengu. Angalia adui amepanda nini kwenye maisha yako, angalia ni kitu gani kimeharibika kwako, angalia ni kitu gani hakiendi sawa. Magugu yako wapi? Ni wapi ulilala? Ni wapi ulijisahau? Ni wapi ambapo uliregea? Mwovu akaja akapanda vitu vyake. Simama mtu wa Mungu, robo sata ya nderewosha. Simama, simama, uwe macho hata kwa muda mdogo, lakini omba kwa uaminifu, omba kwa uaminifu. Hata ujue kuomba, nimekwambia mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kuomba. Kuna jambo limeharibika, kuna jambo lisilielewe, kuna jambo hili ni mbaya, kuna magugu ambayo yamepandwa, kuna uharibifu umeingia. Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu, ng'oa, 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 ng'oa. Maana amesema kila pando rosha tayabo, kila pando